Naam, mtazamaji bwana, leo tunataka tumzungumzie mtu ambaye anakwenda kwa jina la Sarkodie.
Kutoka Ghana.
Huyu ni kijana kutoka Ghana bwana.
Ndio.
Sasa huyu Sarkodie bwana ni kwamba ameshawahi kufanyika kazi mpaka na Wamarekani.
Hiyo inajulikana bwana.
Alishawahi kufanyaga kazi na Ace Hood zamani kidogo, lakini alishawahi kufanyaga ngoma nyingi sana ambazo zimefanya vizuri. Na huyu jamaa huwaga anachana kwa lugha yao.
Ya Kigana.
Yani anachana kilugha, yani Kigana. Hatujawahi kumsikia. Huwaga of course anaimba Kiingereza cha hapa na pale, lakini sana sana yeye anakomaa kwenye Kigana.
So sana. Anadumisha ile asili ya kwao.
Ni kweli kabisa. Na pia vile vile ameshawahi kuwa rapa bora wa Afrika karibuni mara 6 au mara 4 mfululizo kama sikosei.
Ndio, ndio.
Maana baada ya Sarkodie, maana hizi nafasi za rapa bora wa Afrika wanapokezana wasanii wachache sana. Sarkodie pamoja na Nasty C kutoka South Africa.
South Africa, ndio, ndio.
So baada ya utambulisho huo wa Sarkodie bwana, kama tulivyokuambia ni msanii wa Ghana, lakini pia vile vile hivi karibuni bwana tunafahamu kwamba Sarkodie bwana ameshafanya kazi kadhaa na msanii Harmonize Konde Boy.
Jeshi. Bwana, kuna ngoma kama tatu hivi ambazo ziko hewani na ngoma hizo ambazo Sarkodie yuko na mtu mzima Konde Boy. Kuna ngoma ambayo Harmonize alimshirikisha Sarkodie bwana, inaitwa DM Chiki.
Hii ya miaka 3 iliyopita.
Miaka mitatu ya muda kidogo, inafanya vizuri kweli kweli.
Na mpaka sasa hivi hapa ina views takriban milioni 5,600,000 hivi.
YouTube hiyo. Ndio, ndio. Na kuna ngoma ya pili ipo kwenye ile albamu yake ile ya nani ya Ice Cream, ikamshirikisha mtu mzima Sarkodie, inaitwa Why.
Ndio. Hii inaitwa Why. Moja kati ya ngoma ambazo bado video hazijatoka, lakini ni ngoma fulani hivi kali sana.
Iko kwenye album ya mtu mzima Konde Boy bwana.
Lakini nahisi lakini pia vile vile Sarkodie bwana amemshirikisha na yeye.
Kaona utamu, lazima aone utamu wa Konde Boy kwa kampa naye collab. Na ngoma yao bwana hii inaitwa I Wanna Love You.
Hii ya Sarkodie sasa.
Hii Sarkodie mwenyewe kamshirikisha mtu mzima Konde Boy.
Ngoma ina miezi takriban 8 hivi. Kwa hiyo bwana, hawa ni watu ambao wana chemistry bwana.
Ya muda kidogo.
Wameshafanya kazi sana. Lakini pia kama nakumbuka vizuri, Sarkodie bwana alikujaga kipindi Harmonize alivyohamia tu katika mjengo mpya pale, ni kwamba Sarkodie alikuwepo pale.
Ndio.
Alikuja pale kama kulikuwa kuna warm up party fulani hivi.
House party fulani hivi ya kinyama.
Sarkodie alitua pale, akawatambulisha watu wengi sana.
Ndio.
Kama nakumbuka kuna mpaka zile video ambazo zilisambaa zikimuonyesha Harmonize yuko Element pale na Sarkodie akiwa anamtambulisha Chidi Benz kwa Sarkodie.
Ndio. Unajua Harmonize na Sarkodie ni watu ambao wana ushikaji, ni watu ambao wana urafiki. Kama Harmonize na Burna Boy ni watu ambao wana chemistry nzuri sana kufanya muziki, lakini mbali na muziki pia ni watu ambao wana ushikaji wa kimaendeleo na ushikaji ule wa kujenga maisha.
Ni wana yani mtu na mwanae.
Ndio.
Sasa hivi karibuni bwana kuna story ambazo zimesambaa bwana huko mitandaoni, inaonyesha kwamba baada ya Sarkodie kuwa ni msanii mkubwa, of course ni rapper, moja kati ya marapa ambao wana heshima kubwa sana hapa Afrika sasa hivi.
Ndio, ndio.
So ni kwamba mtu mzima Platnumz bwana, kuna tetesi kwamba kuna ujio wa kazi mpya.
Unajua kazi mpya bwana.
Yani kwamba Sarkodie bwana yani Diamond bwana anafuata nyayo za mtu mzima Harmonize.
Hilo ni swala ambalo liko wazi kwamba tunaona kwamba kuna picha nyingi ambazo mtu mzima Diamond Platnumz amepost katika page yake nzima ya Wasafi na page yake yeye mwenyewe.
Yani official page ile ya Wasafi.
Ya Wasafi. Diamond Platnumz bwana amepost wakiwa studio na mtu mzima Sarkodie bwana, wakiwa wanaandaa kitu ambacho kinakuja ndani ya mwaka huu.
Hivi karibuni. Ni kweli kabisa. Na hata hii page yenyewe pia bwana ya Wasafi ambayo ni page rasmi kabisa, ina mpaka blue tick bwana ile WCB Wasafi huko Instagram.
Ndio, ndio.
Wameposti pale, wameweka bendera mbili, wameweka bendera ya Tanzania, wakaweka na bendera ya Ghana.
Ghana. Ndio.
Alafu wakaandika pale Diamond Platnumz Studio link up with Sarkodie.
Ndio.
Bwana, mambo hayo. Kwa mpaka hapa tumeshaelewa kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa mkubwa sana wa mtu mzima Sarkodie bwana kufanya kazi na Diamond Platnumz, na hii itakuwa ndo kazi yao ya kwanza kama sikosei.
Ndio, ndio. Na hii ni posti ambayo ina masaa machache sana katika ukurasa huo wa WhatsApp, wa Instagram wa Wasafi. Yaani ndani ya masaa 6 tu nyuma hapo ndio posti hiyo ameposti, na ikionyesha wazi kabisa kwamba watu hao wawili bwana, kuna kitu anakiandaa kwa ajili yetu na kuna kitu anakiandaa kwa ajili ya tasnia nzima ya mziki wa Bongo Flava.
Nadhani labda kuna uwezekano kwamba katika album hii ngoma hii tumeiona leo, kwa sababu Diamond bwana ana tendency ya kwamba waga ukiona kama anataka kufanya kazi na msanii fulani, ngoma inaweza ikaja kutoka hata miaka 2 mbele.
Ndio.
Na kwa sasa hivi hapa kwa mujibu wa wenyewe walivyotoa detail, wamedai kwamba Diamond bwana kishatengeneza album tayari, Ana ngoma karibuni 51 ziko ndani.
Ndio. Ndio.
Na katika ngoma 51 kishatoa ngoma 10 kwenye 4 EP.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kwamba album iko tayari imeshashiba ngoma huko ndani. Kwa hiyo
Kwa hiyo maana hiyo ina maana kwamba hii ni ngoma ambayo itakuja baadaye.
Baadaye, baada ya album. Kwa hiyo kwa Watanzania kiukweli wasije wakafikiria kwamba hii ngoma itakuja itatoka hivi karibuni.
Hiyo wasahau. Ni ngoma ambayo itakuja baadaye, miaka miwili mbele ama mwaka mmoja mbele.
Hii itakuja baadaye.
Ndio.
Ni kweli kabisa kwa sababu kama unakumbuka vizuri kama miaka 4 iliyopita Diamond alishawahi kuimbaga ile nyimbo ya ana vidimpo dimpo vishimo shimo mashavuni sijui vipini kitovuni, ambapo ile ngoma bwana ndio imekuja kutoka juzi akiwa ameshirikiana na Mbosso.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ile ngoma mimi nilisikia takriban miaka 4 iliyopita kama kionjo.
Ngoma ya muda sana ile. Ila aliachia juzi juzi kwa kutokana kwamba ni kama kawaida yake.
Ni kweli. Ni kitu cha kawaida kabisa bwana, huaga na rekodi alafu ngoma zinakuwepogi ndani tu.
Zinakuwa store afu baadaye anakuwa anaachia moja moja.
Lakini ukiachana na hilo
Ndio.
inasemekana Diamond pia amefuata nyayo pia kwa Harmonize kwenye hii ngoma ya kwa Marioo bwana. Inasemekana kwamba kuna collab bwana hapa kati ya Marioo na mtu mzima Diamondplatnumz.
Ukiacha mbali ngoma ya Harmonize na Marioo Inaogopa. Ni ngoma ambayo imekuwa inaleta chachu kwa wanamuziki wengi. Ukizungumzia katika upande mzima wa wanamuziki wa Bongo Flava, Marioo amekuwa ni moja kati yao ambao wanafanya vizuri kweli kweli, ukiacha wasanii hao wakubwa watatu. Kwa hiyo bana, kila msanii mkubwa anatamani kufanya ngoma na Marioo ili mradi afike mbali zaidi.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Ndio.
Yani of course katika hii generation ambayo sasa hivi watu wanafanya mziki, generation hii bwana ya wakina Slay na nani ya wakina Kayumba, Marioo ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana.
Sana.
Na
Kwa kizazi chao cha Marioo na kushuka huko chini, Marioo yuko juu sana.
yuko juu sana, ndio maana hata hawa wasanii wakubwa nao wanatamani sana. Na hata hii issue ya wasanii kama hawa kufanya kazi na wasanii wa nje, Marioo alishawahi kulalamika bwana.
Ndio.
Akasema kwamba inakuwaje ma celebrity wakubwa wa hapa Tanzania wanaenda kufanya kazi na wasanii wadogo wa huko nje kama vile Nigeria.
Nje.
Huwezi ukaona bwana msanii kama vile Diamond ameenda kufanya kazi na Rema. Rema ni msanii mdogo sana.
Mdogo sana sana. Kwa Nigeria.
Katoka juzi tu, katoka juzi.
Kwa Nigeria ni msanii mdogo sana.
Yani ni underground. Sasa Diamond kwenda kufanya kazi na Rema, ile issue Marioo alimind sana, akasema kwamba inakuwaje anaacha wasanii ambao wa hapa chipukizi, wakati Diamond akifanya kazi na ngoma na akifanya ngoma na msanii wa hapa hapa Bongo, inaweza ikampa mileage kubwa sana msanii wa Bongo kutangaza soko la mziki huu hapa wa Bongo. Yani dunia iwafahamu wasanii wengi kutoka Tanzania.
Ndio.
Lakini kwenda kufanya kazi na Rema.
Kwa mfano ngoma hii ya Harmonize na Marioo Inaogopa ni ngoma kali na ni ngoma ambayo watu wengi wamekuwa wakiifurahia kwa sababu kwani Marioo bwana ameimba vizuri na Konde Boy ndani ule vikozi ni vingi, amefanya kazi nzuri sana. Yaani ni ngoma ambayo Tanzania wamekuwa wakiifurahia kweli kweli kuona ushirikiano kati ya Harmonize na Marioo.
Na kiukweli hii ngoma itakuja kuwa na mapinduzi makubwa sana kwa sababu kwanza kabisa ngoma yenyewe imetoka msimu huu hapa na tunasubiria video, na video yenyewe imeshutiwa na director Kenny bwana.
Sana sana. Ndio.
Nadhani umeona hilo. Moja kati ya watu bwana walikuwa wanamsubiria, wanamsikilizia sana Kenny kwamba kama vile amepotea kidogo, anasekana ame take over, lakini kwa bahati nzuri bwana Kenny ndo hivyo anarudi bwana.
Director Kelly ana balaa. Karudi.
Kwa hiyo ni ngoma ambazo zinasubiriwa. Kwa hiyo Marioo bwana kuna uwezekano pia na yeye pia akafanya kazi na Diamondplatnumz. Diamondplatnumz yani akafuata nyayo zile sehemu ambazo anapita Harmonize naye pia anapita umo umo, kwa sababu tumeona sasa tunasikilizia, je, atafanya kazi na Burna Boy?
Harmonize anakipita. Na kwa Burna Boy bwana ni kazi, kazi ipo, ila tuache tusikilizie tuone kwanza.
Ni kweli kabisa.
Ila ni kwamba Diamondplatnumz bwana anafuata nyayo mule mule anapopita Harmonize, basi naye anajaribu kupita ili afike mbali zaidi.
Ni kweli kabisa. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana. Tunaona kwamba wasanii hawa wanajitahidi sana ku take over mziki wa soko la magharibi, yani Nigeria pamoja na Ghana huko Cameroon, Ivory Coast, wapi, mambo yazidi kwenda sawa.
Ndio. Ghana, ndio.
Unahisi kwamba hii ngoma itakuwa kali au itakuwaje?
Dondosha maoni yako kwenye comment section hapo, na pia vile vile make sure subscribe kwa ajili ya update zaidi.
Naam.